Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Naam, habari za wakati huu mdau wangu wa Hot Chamber. Hope you good, I'm also fine. Nikukaribisha tena kwenye chaneli yako ya Hot Chamber kwa ajili ya Hot News. Mimi ni Mary Joseph na leo nimekuja na kitu fulani ambacho nahitaji kushare na wewe ili uweze kufahamu. Najua unafahamu ila nahitaji ufahamu zaidi na ndiyo kazi yangu hiyo. Anyway, leo bana nimekuja na listi ya wanaume, yaani wanaume ambao waliwahi au aliwahi kutoka nao mwanadada mwanamitindo wetu Tanzanian sweetheart wetu. Si mwingine bali ni mtoto wa Isaac Abraham Sepetu, yaani Wema Sepetu. Sasa ukitaka kufahamu listi hiyo basi kaa na mimi mwanzo mwisho ili upate kufahamu zaidi. Wote tunafahamu kwamba Wema ni mwanamitindo lakini pia ni mwigizaji wa filamu hapa Tanzania, yaani Bongo Movie. Na ameshawahi kupata tuzo kibao tu za uigizaji, mpaka nyingine watu walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini mmempa Wema tena tuzo? Yaani lakini she's good jamani, anafanya vitu vizuri kwenye filamu ndani na nje ya nchi na ana shauku sana ya mafanikio. Na ndio maana juzi kati hapa Wema bana katushushia bonge moja la duka la nguo za watoto. Yaani chochote kile kuhusu watoto, iwe nguo, viatu, miwani, kofia, yani swag zote za watoto zinapatikana kwenye duka lake la Little Tanzania Sweetheart. So yani tunaona Wema ni mtu mkubwa kidogo na ndio maana haishiwi kuwa na skendo kila kukicha. Lakini licha ya hayo yote jamani, Wema ana idadi kubwa sana ya wanaume ambao wamewahi kuwa nao kwenye mahusiano. Hasa kwa kuanza tu nianze na Mr. Blue. Sidhani kama watu wataamini kwamba Wema na ameshawahi kutoka na huyu kaka. Na ni kipindi cha nyuma kidogo, hata kabla Blue hajawa na familia, yani hajaoa wala kupata watoto. Mr. Blue ni mwimbaji wa Bongo Flava na alianza mziki akiwa mdogo mno. Lakini cha kushangaza habadiliki, yani kamwili kake kako vile vile. Sasa just imagine kama nao Blue kaoa, ana watoto na Wema amewahi kutoka naye kabla ya familia. Je, Wema alitoka na Blue akiwa analingana vipi yani? Yani Blue alikuwaje kwaje? Na hata kwenye mahojiano yake Blue alishawahi kusema kwamba Wema ni mwanamke ambaye amemlia sana pesa. Yaani alikuwa na matumizi makubwa sana ya pesa. Haya bana, wataalamu wanasema Wema kashapita kwa Blue. Na mtu mwingine ambaye Wema amewahi kudate naye ni TID. Watu wengi tunamfahamu kutokana na kufanya vizuri kwenye nyimbo zake. Yaani TID naye ni msanii wa Bongo Flava na alikuwa anafanya vizuri sana kipindi cha nyuma, but now kidogo kafifia. Na TID pia amesema Wema ndio kamwacha, yani bila sababu, sijui ni vipi. Na ilimuuma sana, yani lilikuwa ni pigo zito kwake, na ndio maana TID mpaka sasa ni mtu wa kubadilisha wanawake tu, kwa alimpenda sana Wema yani, ila ndio hivyo Wema akaja kumbadilikia. Pole sana ise. So na mtu mwingine ambaye amewahi kudate na Wema Sepetu ni marehemu Steven Kanumba, japokuwa mengi yalitokea kwenye mahusiano hayo. Na inasemekana kwamba Kanumba ndiye chanzo cha Wema kuwa mwigizaji mzuri hadi sasa, na movie nyingi sana waliwahi kucheza wote. Na alikuwa anaenda na jue. Na kipindi kile Wema ndo akalikuwa karembo balana maarufu kwa taji lake la Miss Tanzania 2006. Ila mahusiano yao yalidumu kidogo. Ila ndo hivyo akaja kuachana. So mpaka Kanumba anafariki tayari alikuwa kwenye listi ya wanaume ambao waliwahi kutoka nao. Na mwingine ambaye Wema amewahi kupita kwake ni Bwana Jumbe. Hii kapo nayo kidogo ilikuwa ana nguvu mpaka Jumbe akamsogeza kidogo Wema karibu zaidi, akawa anaishi nyumbani kwake. Akawa anaishi naye na akamvalisha hadi pete ya uchumba. Lakini bana mambo yakawa si mambo tena, Jini Mkatakamba akafanya kazi yake mpaka mahusiano yakakata. So hadi sasa imebaki historia tu, ila mapenzi bana. Anyway, na mtu mwingine ni Charles Baba. Hope anafahamika kwa wengi cause ni mwanamuziki pia wa hapa hapa Bongo. Na inasemekana wawili hawa walipendana hadi wakapeana hadi mimba. Yaani Charles alimpa mimba Wema. Usije uulize hiyo mimba alipeana vipi hasa kwamba na Wema alimpa Charles mimba. No. Na maana ya kwamba, maana nyinyi hamchelewi kumaanisha, na maana ya kwamba yani Charles alimpa Wema mimba na haieleweki hiyo mimba ilienda wapi kwa kweli, wanajua wenyewe. Lakini mapenzi yao hayakufika popote, wakawa wameachana na mpaka sasa hawako pamoja. Ila sio dada bana, muda mwingine tunakuwa kama hatujielewi. Utakuta mtu anasema huyu anipendi, huyu anipende, hataki kunioa, hasa ngoja nimtegeshie mimba. Kwa kudhani kuwa ndo sababu, kwa sababu hiyo ndo utaolewa. You are wrong my dear. Yaani kama mtu hakupendi ni hakupendi tu, hata kama uwe na mimba yake hawezi kukuoa, zaidi tu atakusaidia kulea kwa kiumbe chake, na kama akiwa mwanaume mwelewa. Kwa wengine hata ukimwambia nina ujauzito wako hakuelewi. Kwa sababu ulimwambia uko safe na mkafanya yenu.
Sasa we kumbe ulimtegeshea kwa kujua kuwa ndo solution. Na say mimba sio ndoa dada, na pete pia sio ndoa, ukae ukilijua hilo. Na sijamaanisha kwamba Wema alimtegeshea Chez Baba ile amuoe, no, ila nimeamua tu kulisema hili. Anyway, ngoja tuendelee. Kumbuka tuko kwenye listi ya wanaume ambao waliwahi kutoka nao au Wema Sepetu kimahusiano. Mwingine ni huyu hapa. Sasa huyu bana ilikuwa ni patashika hapa Bongo, cause kila kona ni kapo yao tu ndo ilikuwa ikisikika na kuonekana kuwa na nguvu mno. Huyu bana ni Simba wetu Nasib Abdul, yani Diamond Platnumz. Aha, yani Wema alianza kudate na Diamond hata kabla Diamond hajawa maarufu kihivyo. Ila hayakudumu sana mahusiano yao kutokana na visa visa vilivyokuwa vinaendelea kati yao, mara Diamond kapitia huku kudate na rafiki wa Wema mara hivi. Lakini mahusiano yaliendelea mpaka sasa ikafikia kuachana. Sijui shida ilikuwa ni nini, siri wanaijua wenyewe. Ila ni kapo ambayo ilipendwa na wengi, na hata walipoachana mashabiki wa pande zote mbili walijaribu sana kuishi au wamalize tofauti zao na kurudiana, lakini haikuwa hivyo. Na hivyo bana, Wema pia amewahi kuwa na Diamond kimahusiano. Na mwingine aliyewahi kudate na Wema ni Lois Nana. Huyu aliwahi kuwa mshindi wa Big Brother kutoka nchini Namibia, ambaye pia alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Idris Sultan. Na kuna kipindi kuna picha ambazo ziliwahi kuvuja mtandaoni kuonyesha kama wawili hawa wamefunga ndoa, lakini baadaye walikuja kukanusha wenyewe na kusema kwamba hiyo haikuwa ndoa bali zilikuwa ni picha tu. Ila ndio ikawa hivyo bana, nao hawakudumu wakaachana. Na mtu mwingine ambaye amedate na Wema ni Idris Sultan. Ambaye pia aliwahi kuwa mshindi wa Big Brother kutoka hapa hapa Afrika. So alianza kudate na Wema Sepetu. Sasa kitu kilichokuwa kinawapa maswali watu ni kwamba kwa nini Wema kudate na Lois Nana ambaye ni rafiki wa karibu na Idris, alafu tena aanze kudate na Idris, yani nini maana yake? But kidogo kidogo watu wakafyata midomo yao baada ya kuona mapenzi ya wawili hao yanaendelea licha ya maneno yote, na taratibu kuanza kuelewa lile somo kwamba mapenzi huwa hayachagui, kwamba naweza nikampenda hata shemeji yangu na ikawa fresh tu, maisha yakaendelea. So nao walidate kwa muda mpaka Wema alifanikiwa kupata ujauzito, lakini kwa bahati mbaya ujauzito ule bana ulitoka. So mahusiano yao yalitrend sana mtandaoni na ilikuwa ni couple iliyopendwa na wengi, lakini pia ndo hivyo na waliachana sababu wanaijua wenyewe. Na kuna mwingine ni mwanamitindo fulani hivi ambaye hakuwa maarufu, ila umaarufu aliupata kutokana na Wema, yaani baada ya kuanza kudate na Wema. Na hiyo yote ni kutokana na kusambaa kwa video fulani hivi zikionyesha wawili hao wakiwa karibu zaidi wakifanya yao. Huyu bana anaitwa Kalisa. Ameonekana kwenye video nyingi mbalimbali, ni modo huyu Kalisa. Watu wengi baada ya kuona hizo video walitoa sana povu kwa Wema na kumwambia hivi utakuwa lini, mbona kila siku na jipya? Ila Wema kakanusha na kusema kuwa hawana mahusiano na rafiki yake tu. Sasa urafiki wa hadi kufanya hivyo sijui ni urafiki gani, but anyway hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na mwingine vile vile inasemekana kuna kipindi Wema alipokuwa na date na Idris, walipokuwa na tofauti fulani hivi, Wema akaamua kuchepuka kidogo na kwenda kwa mwanaume ambaye alikuwa ana date na Lina Sanga. Lina Sanga hupo tunamfahamu, ni mwimbaji pia wa Bongo Flava hapa nchini kwetu TZ. Na mpaka kuna picha fulani hivi zikavuja zikionyesha wawili hao wakiwa pamoja kwenye mazingira fulani hivi. Watu wakamsema sana Wema. Wema akaja akatulia bana. Ila mara papa likaibuka la future husband, yaani bwana Patrick. Wema akaanza kudate na Patrick. Mapicha na video kibao chafu zikavuja hadi Wema kufunguliwa mashtaka kozi ya hayo. Wapo wengi tunaifahamu hii habari. So Wema na Patrick wakaachana hivyo yani. So hiyo ni list ya wanaume ambao wamewahi kutoka nao Wema Sepetu, na huenda wengine sijawataja kwa siwafahamu, lakini wewe pia unaweza ukafahamu. Hivyo utadondosha hapo comment yako kutokana na hii habari na like pia. Usisahau kusubscribe kwa habari nyingine zaidi. Mimi ni Mary Joseph kama nilivyojitambulisha hapo awali, na nikutakie wakati mwema.